Mtazamaji wa CMB Bright TV, bado tunaendelea na simulizi ya maisha ya kijana Yamungu, na hii ni sehemu ya 15. Tulishia sehemu ya 14 ambapo Yamungu aliweza kupata DM Messenger na wakaweza kubadilishana namba na sister. Ni nini ambacho kiliendelea baada ya kupeana mawasiliano na sister ambaye alikuwa yupo huko London, Uingereza? Hii ni sehemu ya 15. Karibu Yamungu, tuendeleze.
Naam, nakumbuka wakati huo kilichokuja kutokea ni kwamba baada ya kunitafuta, yes, yeye alichoniambia mara ya kwanza akaniambia nimesikia unaimba, nikamwambia ya mimi naimba, unaona. Akaniambia unanikumbuka, lakini nikamwambia kiuhalisia nahisi kama nakukumbuka, lakini sikumbuki kwamba ndio kweli ambaye namuhisi au la. Akaniambia ndio mimi ambaye ilikuwa 1 2 3, kwa akanielezea zile situation mpaka ndo akatuma sasa picha tuliyokuwa kwenye msiba ule. Akatuma akaniambia mimi ni moja, alijizungushia kiduara kile, akaniambia mimi ndo huyu. Nikakumbuka ni fulani, unaona.
Huyu ni fulani.
Akaniambia hebu nitumie baadhi ya viklipu ambavyo ukiwa unajirekodi unaimba live, nataka unitumie sasa hivi. Unaona, unajua ni ile from nowhere mtu yuko mbali alafu anakuambia kitu kama hicho.
Inakupa moyo.
Kwa hiyo nikajikuta yes, mle ndani nikafunga kabisa, sikutaka mtu hata aingie, nikajibania kwa ndani. Kulikuwa kuna kiredio fulani cha sabufa, nikafungulia muziki mpaka mwisho, nikaplay mabiti. Kwa mimi nikaa naimba najirekodi selfie. Kwa mara ya kwanza unajua mtu unaimba ile una confidence ya hatari. Kwa hiyo nikamtumia kile kitu, akashangaa, akaniambia ushawahi kurekodi? Nikamwambia baadhi nimezirekodi. Akaniambia nitumie ambazo umezirekodi. Nikamtumia zile nyimbo kama 4 hivi, unaona. Nilivyomtumia, akaniambia kumbe uko serious. Nikamwambia eh. Kwa hiyo katika ile kuwasiliana ndo kuna siku akaniambia nitakutafutia mtu afanyeje akusupport kwenye muziki. Mimi binafsi nikazidi kufurahi. Akaniambia ninamtumia hivi viklipu vyake, ila kuna siku nilimuelewesha kuhusu wewe, akaniambia kwamba anaweza akakusupport, ila nitamtumia viklipu vyako ili tuone atasemaje, atakavyonijibu mimi nitakujulisha. Sikufichi kile kitu amenipima karibuni kama mwaka mzima Hakuna matokeo.
Yaani hamna matokeo.
Mtu anakuambia tutafanya, tutafanya, subiri, fanya hivi, nitumie clip. Akaanza kunibadilisha sasa. Kwanza akaanza kunibadilisha kwenye masuala ya kuposti. Nikiposti kitu kwenye Facebook, unajua pia nilikuwa na posti mara niko gereji, mara nimeposti injini, mimi nikipo kwa hiyo nilikuwa chochote mimi kimechokuja kwenye akili yangu nilikuwa na posti, nilikuwa sina mpangilio kwamba mtu hajui mtu ni nani. Kwa hiyo nikiposti issue yoyote niko kwenye garage, ana mind, ananiambia usiposti vitu kama hivi. Unaona? Posti kuhusiana na muziki wako tu. Nenda sehemu kapige picha, fanya hivi. Ukiandika mpaka caption iko tofauti, anakuambia hutakiwi kuandika caption hivi, andika hivi. Akaanza kunibadilisha kwenye kisaikolojia kwamba anatakiwa kuishi vipi kama nani, kwenye mfumo gani.
Uishi kwenye mfumo gani?
Kwa hiyo mwisho wa siku nikaendelea kumsikiliza huko, harakati za garage zikawa zinaendelea, zikawa zinaendelea.
Na garage ulikuwa uko wapi sasa?
Pale pale.
Kwa hiyo dada.
Yes, nikiwa niko pale pale kabla hatujafanya chochote, kwa sababu ilikuwa bado kwenye ule mvutano kwamba yeye anataka kwamba alipo kwanza pesa zake ndipo afanye go ahead. Kwa hiyo nikaa bado nahangaika. Kwa hiyo katika hiyo harakati unajua nilikuwa ni muda mwingine naingia gereji, muda mwingine napiga boda boda. Mchana gereji, usiku boda boda. Yes. Kwa hiyo tumeendelea hivyo hivyo na yule dada, na mwisho wa siku kwa bahati mbaya bwana, pikipiki ambayo nilikuwa nafanya nayo kazi, nikaja nikaibiwa. Yes,
Ilikuwa ni ya kwako au ya mtu?
Pikipiki ilikuwa ni ya kwangu. Yes, ilikuwa ni ya kwangu.
Iliibiwa kwenye mazingira gani?
Ya, ilikuwa ni mazingira ya kukabwa kwa sababu nilimbeba tu abiria from nowhere, kampeleka sehemu, tumefika mpaka pale. Yes, akajifanya kama ametoa hela kubwa na mimi kweli sikuwa na change. Kwa ile katika kuzungushana ile ajipapase mara ampigie huyu ampigie huyu, ndio nikajikuta kwanza nilikula pigwa bapa la hapa, nilikuwa nimevaa element.
Na kichwa.
Kwa hiyo nikapata yale mawenge. Lakini kwa kipindi kile pikipiki hakuna mtu aliyeweza kuiwasha. Unajua kipindi kile nilikuwa nimeisha kuwa yani nimekuwa kama chizi kwenye pikipiki. Mimi pikipiki yangu nilikuwa nawasha kama gari. Nili modify ninavyojua mimi. Kwa hiyo nilikuwa nikiwasha unaona ni kama gari, na switch haikuwa pale juu. Switch ilikuwa hapa chini ya paja hapa ndipo ilipokuwa. Kwa hiyo mtu yote hata kufika pale ukuti switch.
Anawezi kuwasha.
Kwa haikuwa rahisi wao kuiwasha kukimbia nayo. Yes. Kwa mwisho wa siku ikawa inawasumbua kuwaka pale, na ndicho kitu ambacho kikafanya nikapigwa sana pale, nilichezea sana mabapa ya mgongo ya wapi. Kwa hiyo nikawa nahangaika Nijikwamue vipi? Kwa katika ile hali ya kukimbia, mara wananibetua mguu wa nyuma, nimedondoka. Nikaja kufika kwenye kibarabara cha lami hivi, ndo nikaona bajaji inapita, nikawa nimepungia mkono, akapita wa kwanza, wa pili ndo akasimama, akaniambia kwani vipi? Ile kuniona hivi akajua kabisa hapa kuna tukio, kuna nini? Nikamwambia nimeibiwa pikipiki. Wapi? Nikamsondea pale. Akaniambia haiwezekani bwana. Akapaki pikipiki katika nani ile bajaji katikati ya barabara. Ilivyokuja pikipiki ya kwanza akasimamisha, akasema bwana huyu bodaboda mwenzako kaibiwa. Wapi? Kweli ukiangalia ile element limeshajigawanya gawanya kwa sababu ile kupigwa sana ile, yes.
Ile kupigwa.
Kwa wakasimamisha simamisha watu pale, tumehangaika tumehangaika tumehangaika, mwisho wa siku ile pikipiki bwana pale ndio ikawa imepotelea hapo.
Imepotea.
Nikawa sijafanikiwa kupata chochote. Mwisho wa siku nikarudi nikaendelea na harakati za gereji, huku nikiwa pia naendelea kuwasiliana na yule dada. Kwa mara ya mwisho nakumbuka siku ambayo yule dada alikuja kupaniki kabisa wa yule wa gereji kwamba sasa leo ni leo, kwamba polisi lazima tuende polisi.
Naomba hela yangu.
Kwa nikafuatwa pale gereji na kibajaji, yuko kwenye nani, yuko na polisi.
Defender.
Ilikuwa ni kibajaji. Kwa tukaenda paka kituo cha polisi cha Tegeta pale, tumejielezea. Mimi nikafanyaje? Nikashindwa kufanya chochote, lakini muda huo kumbe yule sister alikuwa ameshaanza kunitengenezea team ya watu ambao wananifuatilia. Miongoni mwa ile team kulikuwa kuna mmoja ambaye pia ni askari. Kwa alivyopata ile taarifa kwamba kuna 1 2 3, ndo akampigia simu yule askari. Yule askari ndo akapiga simu huku chini, kumbe yule alikuwa yuko juu zaidi. Kwa mimi pale nikatoka kirahisi. Nilivyoanza kuona kwamba huyu mtu ni wa muhimu, nikaanza kuzidi kumkea zaidi, nikasema kwamba kuna kila sababu ya kumshirikisha hili jambo huyu mtu. Kwa mwisho wa siku ile swala limeenda vile. Yule madam nikamshirikisha kimetokea hiki na hiki, akaniambia basi sawa, from now naomba stop swala la garage, naomba stop swala la pikipiki. Kikitokea chochote mimi nitakusupport kwenye swala la kula, nataka ukae nyumbani, nataka uwe busy na muziki, nataka ukaonane na mtu fulani. From now. Kesho mimi naye tutazungumza. Baada ya sasa hilo tukio nilivyomwambia hivyo.
Baada ya kumhadisia sasa tukio la wizi.
Yes. Kwa alicho yes. Baada ya hilo swala mwisho wa siku yule dada kama kesho yake ndo akaja akanipigia simu. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia nipo gereji. Akaniambia nenda nyumbani, nataka kuzungumza na wewe. Sikufichi, nilivyosikia hiyo kauli nikasema huenda leo kuna neema.
Kuna jambo hapo.
Nikachukua pikipiki ya mtu pale chapu, mimi nikaondoka nyumbani. Nikajifungia ndani, nikampigia simu. Akaniambia nahitaji kuanzia sasa tunaingia kwenye mziki rasmi, kwa sababu kumbe kashawatumia baadhi ya kazi kazi watu wameshamwaminisha kwamba huyu mtu anaweza kasapotika. Kwa mwisho wa siku akaniambia nilikuwa tu nakuzungusha, lakini mimi ndo nataka nikusimamie. Kuanzia sasa utakuwa uko chini yangu. Kwa hiyo
Anayezungumza huyo ni wa London.
ni yule wa London. Yes, kuanzia sasa utakuwa uko chini yangu. Kesho nataka ukaonane na mtu fulani ili muende kwa producer fulani. Akawa amemtaja Maximizer. Kwa hiyo nikatoka pale nikaa nimeelekea Tabata. Nilipoelekea Tabata hiyo kesho yake nikaonana na mtu ambaye alikuwa ameniconnect naye, alikuwa anaitwa Ima. Kwa baada ya kukaa tukazungumza, ikabidi tukazungumza, tukapanga ratiba zote, ikabidi twende kwa nani? Kwa Maximizer.
Na ulivyoenda process za kwenda kwa Maximizer ni kwenda kuona naye kurekodi ngoma au kwenda kufanya kama interview hivi wakuone?
Yaani sister kiukweli kwa muda ule nahisi ile swala kama lilimuaffect, afu baada ya kuona kwamba watu ambao nilikuwa naishi nao tena ni kwake, alafu ndo watu kama wananiwekea fitina kwa nini. Kwa hiyo akataka kama kuonyesha kwamba hawana sababu ya kunipinga kwenye kile ambacho nakifanya, kwamba anataka aonyeshe uwezo kwamba wafikie hatua waamini kile ninachokifanya kwamba kiko sahihi, kwa sababu nilimuelezea pia changamoto za pale nyumbani, unaona. Alafu tulikuwa tunaishi kwake. Kwa mwisho wa siku yeye alichoniambia kwamba anataka tuende kwa Maximizer kwa ajili ya kufanya nyimbo. Kwa hiyo tukafika kwa Maximizer kwa mara ya kwanza, unajua ni producer kipindi kile ndo amewaka na wimbo ule wa Harmonize ya Yola. Yes. Kwa alikuwa ni wa moto. Mimi ukiniambia kwa Maximizer pia unazidi kunichanganya kwamba from nowhere tu mimi nikakutana na Maximizer kirahisi hivi.
Sana sana. Yaani ni sawa kwa sasa hivi kutana na S2kizzy.
Yes. Kwa hiyo nikapelekwa kwa Maximizer, tukaonana, akaongea naye, tukakubaliana bei, tukapanga issue ya session kesho. Kesho Maximizer akazingua tena.
Tuishie hapa. Mtazamaji wa CMB Bright TV, bado tunaendelea na safari ya maisha ya kijana ya Mungu kwenye safari yake ya kimziki. Alijipanga sasa kwenda kwa Maximizer kufanya session studio, lakini pakatokea hapa katikati changamoto. Maximizer akawa kama kichwa kitu kakipiga pembeni hivi. Je, ni kitu gani ambacho kitaendelea? Usikose kwenye sehemu ya 16 mwendelezo wa simulizi hii juu ya kijana ya Mungu.
Maisha yake ambayo yamekuwa ni ya changamoto sana mpaka kuweza kunyanyuka kwa wakati huu. Usikose katika sehemu ya 16. Hii ni CMB Bright TV, nami ni Robert C.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.